Tabora, karibu Toronto.
Maana unaweza kukuta baba akitoka haulizi mtoto shule ameenda, mama naye akitoka, baba na mama hamuelewani ndani. Sasa huyo mtoto atapata elimu wapi? Kwa hiyo elimu kwanza ianze kwa nyinyi wazazi, alafu muweke upendo kwa mtoto. Mtoto ni mwepesi sana kama tulivyojifunza, ukimkuza katika aina fulani, kama alivyosema mwezeshaji wetu kwamba mti mzuri unakuwa kwenye mbolea nzuri sahihi na udongo mzuri, na sisi vivyo hivyo, mtoto utakavyomlea ndivyo hivyo atakavyokuwa.
Sauti za viongozi hawa wa kamati ya amani na dini mbalimbali mkoani Tabora kuhusiana na malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto na kijana zinaashiria kuwa kila mmoja ana wajibu na jukumu la kusimamia malezi bora moja kwa moja kuanzia ndani ya familia.
Na kwenye familia huko huko tuna ibada, ndio tunapata waumini wanaokuja msikitini, wanaokuja kanisani, ambapo sasa kila mmoja anaamini kwa namna ambavyo yeye anaguswa, na sisi tunasema sauti ya viongozi wa dini ndio sauti ya jamii, ndio sauti ya Mungu. Kwa hiyo ndio maana sisi tunasema kwamba haya masuala ya malezi sasa kwa viongozi wetu wa dini, sasa mtakapokuwa mnakaa hapa, kwa kweli sisi tunaona kwamba Mungu ametupa upendeleo kwa jumuiko hili, mikoa mingine hawajafanya. Naomba tujipongeze kwa hilo. Malezi ndio chimbuko la kila kitu, kwa sababu inagusa imani. Usipokuwa na huruma, usipokuwa na upendo, kama ambavyo pengine inasisitizwa kwenye misaafu ya dini, maana yake wewe utakuja kuwa mtu ambaye hutamuonea huruma mtoto wala binadamu mwenzie dhidi ya vitendo vya ukatili. Ukitaka kumuona uhalisia wa binadamu, usimwangalie mtu mzima, mwangalie mtoto. Uhalisia wa binadamu, yaani maana yake ni kwamba kuanzia umri ule wa tunayozungumza wa miaka 3 mpaka miaka 8, kama wewe ni baba wa familia unakaa na watoto wako muda wowote, utaanza kujua uhalisia wa binadamu jinsi alivyo. Kwa nini? Ni kwa sababu katika umri ule mtoto anakuwa yupo open, anauliza maswali yote kila saa. Unaona kama alivyofika anakusumbua, lakini ndio muda ambayo mtoto anafanyaje? Mtoto anang'amua yale ambayo unampa malezi, hiki ni kibaya, hiki ni kizuri. Maana yake mtoto akikosa malezi katika umri huo, tunaweza sasa akija baadaye, akija kufikia kwenye umri wa miaka kuanzia 10 na kuendelea, ataanza kuwa katika steji nyingine ya kuona aibu.
Mkufunzi katika kikao hiki maalumu Nehemia Steven, afisa ustawi wa jamii manispaa ya Tabora, anaamini kuwa taifa bora linaanza hata kabla mtoto hajazaliwa.
Kimsingi ni kwamba taifa tulitakalo tunaweza tukalitengeneza tangu mtoto akiwa tumboni, lakini tumekwenda mbali zaidi na kuona umuhimu wa kufanya uchangamshi wa ukuaji wa ubongo wa mtoto tangu akiwa tumboni, kwa sababu mtoto hujifunza stadi mbalimbali za maisha yanayomzunguka tangu akiwa tumboni mpaka anapofikia umri wa miaka 8. Kipindi hiki ni kipindi kizuri sana kwa wazazi ama walezi kuhakikisha kwamba wanawekeza katika kumkuza mtoto kupitia yale maeneo matano, nikiwa na maana kwamba wazazi wahakikisha kwamba mtoto anapata huduma za afya, hakikisha kwamba anapata huduma bora za lishe, anapata huduma za ujifunzaji wa awali, anapata huduma za ulinzi na usalama, lakini zaidi sana anapata malezi yenye mwitikio, yaani wazazi kuweza kufahamu mtoto anahitaji nini na wao waweze kufanya nini ili kumsaidia au kuchochea ukuaji wa ubongo wake.
Katika kipindi hiki cha likizo ni dhahiri kuwa watoto wengi wapo mapumziko ya mwisho wa mwaka. Si busara wala hekima kwa wazazi na walezi kutumia muda wao kuonesha ukali na ubabe kwao, ikiwa ni pamoja na kuwapa kipigo na adhabu kwa makosa madogo madogo wanayoyafanya, pengine hata bila kukusudia.
Wakati mwingine kumpa adhabu kali si kumfundisha. Kumpa adhabu kali ni kumtisha na pengine kumjengea tabia ya kukomaa kwamba hata siku nyingine anaweza akafanya kosa kama hilo, asiogope adhabu kwa sababu umekwisha mzoesha. Lakini tupate muda wa kuzungumza nao kwa upendo, tupate muda wa kuwauliza kwa nini wamefanya vile walivyofanya. Na watoto wakipewa nafasi ya kuzungumza huwa wanajieleza vizuri sana, kwa sababu mtoto wakati wote yuko tayari kutoa ushirikiano kwa mzazi wake, kwa sababu anaamini huyu ndiye mzazi wangu na ninamtegemea katika kuishi kwangu. Kwa hiyo hawezi kuleta jeuri wala kiburi yoyote endapo mzazi atamwendea kwa upole.
Katika kupambana na ukatili wa kijinsia na watoto, kamanda wa polisi mkoa wa Tabora ACP Richard Abwao anawakumbusha wazazi na walezi kuwa karibu na watoto wao, kwani kwa kufanya hivyo wanaweza kupata taarifa nyingi kutoka kwao.
Tukumbuke pia watoto wana taarifa nyingi za uhalifu na wahalifu. Kwa hiyo tuendelee kuwapa elimu, watatusaidia kuibua mambo mengi ambayo pengine sisi tunaweza kuwa hatuyajui, lakini watoto wanayajua. Cha msingi tu ni tunapowapa elimu na tuwaaminishe ili waweze kuwa wanatoa taarifa za matukio. Alikumbuka lile la Igunga, askari wetu wa kata alikwenda akatoa elimu kwa watoto. Yule mtoto wa darasa la pili alikuwa yani haelewi chochote kwamba pengine kuna ukatili unaweza kufanyika ndani ya familia kutoka kwa ndugu ama kwa mzazi. Kwa hiyo baada ya kufundishwa, baadaye wakaambiwa kama una taarifa yoyote sasa kwa kile ulichokipata, hebu tuandikie. Yule mtoto akaandika kwamba baba huwa analala na dada. Mwanzoni hakukiona kama kitu kibaya, lakini baada ya kuelimishwa akatafutwa, akahojiwa, ikabidi ufuatiliaji ukafanyika, lakini ikaja kubainika kwamba ni kweli babake alikuwa na mahusiano na binti, na kibaya zaidi alikuwa mpaka amempa ujauzito. Vitu kama hivi viliibuliwa baada ya mtoto kupewa elimu na anakuja kujua kwamba kumbe kile nakionaga kawaida kwamba ni kitu kibaya. Watoto wanaendelea kujifunza kwa kuona, na sisi tunaendelea kufanya jitihada kubwa.
Zinduna Abdallah ni miongoni mwa viongozi kinara nchini Tanzania aliyepokea tuzo ya kutambua mchango na muda wake aliowekeza katika kuzuia na kupambana na matendo haya ya ukatili wa kijinsia kwa watoto na wanawake mkoa wa Tabora.
Tabora bila ukatili wa kijinsia inawezekana. Basi nimekuwa nikitoka kwa gharama zangu. Kwa nini mimi Zinduna kati ya watu 7,000 ambao tayari walikuwa majina yamefika pale kwenye taasisi ya soko ya serikali ya WiLDAF? Nisema ni mpango wa Mungu, lakini pia kwa kazi nilizokuwa nikifanya nikiziripoti kutoka kupitia kwa mratibu na zimeonekana. Lakini na mimi niseme kwenye kata yangu ya Malolo kulikuwa na miaka miwili, kulikuwa na matukio makubwa ya ukatili wa kijinsia. Kina mama walichinjwa, watoto walibakwa, watoto walilawitiwa. Lakini kwa sababu nilikuwa nasimama, napambana, napaza sauti, na kuna watu wawili wamefungwa maisha, wapo gerezani huyu hapo. Lakini kina mama yule mama mmoja aliyechinjwa kwake na yule aliyemchinja alishakamatwa na inafikiri yumo ndani. Na katika tuzo hii nitakwenda kuitendea haki. Sio kwamba nimepata tunzo ndio nitajibweteka, hapana. Ndio kwanza naendelea kupiga hatua tano mbele, kuendelea kuhamasisha mambo mbalimbali wakati wa kijinsia, haki, wajibu. Na tayari na vijana zaidi ya 5, 6, 7, na wenyewe pia tunakuwa tunashirikiana nao katika kwenda kuendeleza kutoa na kupinga ukatili wa kijinsia.
Timothy Chombo, mkurugenzi wa Caritas Jimbo Kuu Katoliki Tabora, naye anaeleza uwepo na mchango wao katika vita hii ya kupinga ukatili wa kijinsia na watoto mkoani hapa.
Sisi kama Caritas ni wadau wa malezi na maendeleo ya awali ya mtoto hapa mkoa wa Tabora, lakini bila kusahau tumepata support kubwa sana kutoka kwa wenzetu CRS Tanzania. Ni wadau ambao wanasapoti hii programu ya MAM. Moja ya ajenda ya kikao chetu cha leo ilikuwa ni malezi ya mtoto. Kikubwa ambacho nimekiona cha kipekee ni kwamba viongozi wa dini sasa hawa wameazimia kwenda kutoa elimu ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto kupitia mifumo yao ya kidini.
Mratibu wa kamati hii ya amani na mahusiano ya dini mkoani Tabora, Mchungaji Jason Birusha, anaitaka jamii kuwa na hofu ya Mungu katika swala zima la utunzaji wa maadili, hasa katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka.
Sisi tunawataka na tunawaomba sana wananchi waweze kuwa na hofu ya Mungu, waweze kuishi kwa amani na utulivu, waachane kabisa na tabia zozote ambazo haziendani na maadili yetu ya Kitanzania. Hizo tabia zozote ambazo zinaweza kupelekea uhalifu tunazilaani na tunazikemea, na tunaomba sana kila raia wa hapa Tanzania ajitahidi sana kuwa na hofu ya Mungu, watu wawe watulivu. Na sasa ni kipindi cha mwisho wa mwaka, tuwe na hofu ya Mungu, kuishi katika maadili ambayo yanafaa na ambayo ni kwa ajili ya kumheshimu Mungu pia.
Na hiki ndicho kilio kikubwa cha kina mama hawa katika swala zima la malezi na makuzi sahihi ya mtoto.
Familia nyingi Zimekuwa zinabaki na mzazi mmoja, aidha mama au baba. Kwa hiyo mtoto wa kulelewa, sisi kidini tunaamini kwamba mtoto akilelewa na baba na mama anakuwa na maadili mazuri zaidi, lakini unaweza ukakuta familia nyingi zina aidha mama au zina aidha na baba. Kwa hiyo tunachosisitiza sana, pamoja na ule upendo ambao unatakiwa ujengwe kwa mtoto, lakini pia baba na mama wanatakiwa wakae sasa mezani kuona kwamba kizazi tunachokihitaji ni cha namna hii, ili wote wajenge kwa pamoja. Maana unaweza kukuta baba akitoka haulizi mtoto shule ameenda, mama naye akitoka, baba na mama hamuelewani ndani. Sasa huyo mtoto atapata elimu wapi? Kwa hiyo elimu kwanza ianze kwa nyinyi wazazi, alafu muweke upendo kwa mtoto. Mtoto ni mwepesi sana kama tulivyojifunza, ukimkuza katika aina fulani, kama alivyosema mwezeshaji wetu kwamba mti mzuri unakuwa kwenye mbolea nzuri sahihi na udongo mzuri, na sisi vivyo hivyo, mtoto utakavyomlea ndivyo hivyo atakavyokuwa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.